Kuanzia Februari 22, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam atazindua rasmi kabisa mpango wa kuanza kwa biashara kwa saa 24 katika eneo la Kariakoo. Sasa mipango ikoje, hali ikoje na itakuwaje? Pia tunaye hapa Henry Kanje na huyu ni msemaji wa wafanyabiashara wa Kariakoo. Henry, uko poa?
Niko poa kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya Kariakoo?
Kariakoo iko poa, tunamshukuru Mungu. Yeah, kama ulivyosema.
Hali ikoje na hili ongezeko la joto sasa hivi Kariakoo? Tuje au tusubiri joto kwanza lipungue?
Mnaweza kuja, bado utaratibu unaendelea kufanyika kwa ajili ya kuweza kuendelea kuifungua Kariakoo. Kama unavyojua, tuna changamoto za hapa na pale, tunakutana na wahusika, tunazungumza nao na tunaendelea kuifungua Kariakoo. Kwa hiyo mnakaribishwa sana.
Sasa wafanyabiashara wapo tayari kuanza kufanya biashara kwa saa 24?
Utayari upo, na siku za awali kuna watu ambao walikuwa wanafanya biashara wanachelewa kidogo, na wakati mwingine wakuu wa vyombo na ulinzi na usalama wanapita na kuambia mrudishie. Kwa hiyo unakuta wanafunga. Kwa hiyo ili swala linavyoletwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya biashara kwa masaa 24, maana yake ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wapo.
Ndio.
Haitokuwa ghafla kama vile kuwasha taa, lakini tuna uhakika kwamba kuna baadhi ya watu ambapo wataanza kutake initiative kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi wanaziendea masaa 24 na kama sio yote.
Ndio.
Lakini pia imekuwepo japo sio trading, kuna watu wanashusha mizigo usiku kucha, kwa hiyo container zinaingia usiku ambapo ndo vibali vinaruhusu.
Yes.
Kwa hiyo kama na baadhi ya maduka yatakwenda kuwa wazi, basi maana yake ni kwamba kuna watu wataenda kuhakikisha kwamba wanafanya biashara kwa namna moja au nyingine.
Ni makundi gani hasa ambayo mna uhakika nayo? Yaani hawa lazima watakuwepo kwa saa 24.
Sasa unajua soko la Kariakoo ni soko kubwa ambalo lina mkusanyiko wa vitu vyote.
Yes.
Ndio.
Kwa maeneo ambayo tuna uhakika sana kwamba yataendelea kufanya kazi usiku ni maeneo kama mahoteli, restaurant, bar, lakini pia watu wamekuwa wakiingia na kutoka mjini kwa maana kwamba daladala zitakuwa zinaendelea kufanya kazi.
Yes. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya maduka pengine wanaweza kuendelea kufungua, labda watu wanauza mapochi, nguo. Kwa tunajaribu kuona, na kama mkuu wa mkoa alivyosema kwamba tunaenda kwenye initiative alafu tuone namna gani ni vitu gani pengine ambavyo tunaweza tukawa tunarekebisha along the way.
Naam.
Sasa.
Kwa nini tufikirie baadhi ya maduka tu hali ya kuwa tunaona tangazo likiwahusu wafanyabiashara wote wa Kariakoo?
Sasa lazima tuwe realistic kwamba tunakwenda kufanya biashara masaa 24, lakini kuna watu watachoka.
Yes.
Lakini licha ya hivyo unajua mchana huwezi kuwa exactly kama ilivyo usiku, na usiku huwezi kuwa kama mchana. Kwa hiyo tunaona kuna watu wataanza taratibu taratibu, lakini baadaye ndo tutaona mbeleni kwamba ni hii scenario itapokelewa kwa namna gani.
Imejipangaje Kariakoo hasa kimiundombinu ya kulifanikisha hili, kwa sababu kama ulivyosema usiku kutahitajika taa, kutahitajika usalama zaidi.
Changamoto, unajua kuna baadhi ya changamoto ambazo zipo na tumekuwa tukiongea na vyombo tofauti tofauti ambavyo vinavyohusika.
Ndio.
Kuna changamoto kadhaa tunazokabiliwa nazo kama wafanyabiashara Kariakoo, ikiwemo swala la machinga, na tumekuwa tukiomba kila siku serikali, na uzuri pia Rais wa Jamhuri ya Muungano alishatolea tamko kwamba wale walioko mbele ya maduka ya watu, wale ambao wamepanga vitu barabarani, basi waweze kutoka na waache nafasi. Lakini kama haitoshi, maanake ni kwamba hao watu wanapaswa kutoka ili uingiaji na utokaji wa maeneo mbalimbali ya maduka uwe rahisi. Na initiative zimeshaanza. Kwa hiyo kinachotakikana ni kwamba ni sisi yale baadhi ya vitu ambavyo tuliokubaliana katika vikao vyetu vya hapa na pale tuweze kuendelea kutilia mkazo ili kuhakikisha kwamba machinga, na in fact tunasema ni machinga, lakini ni wafanyabiashara ambao ni wakubwa na wameweka vitu vyao chini nje kwa sababu moja mbili tatu, inaweza ikiwemo ni kukwepa kodi, urahisi wa kufanya biashara.
Wale ambao wanaweka meza mbele ya maduka hawalipi kodi yoyote?
Tumeiambia mamlaka mara kadhaa kwamba watu wanaoweka vitu mezani, wanaoweka vitu barabarani hawachangii chochote.
kwenye manispaa, kwa sababu hakuna kodi zinazokusanywa kule, lakini wanazalisha taka na wafanyabiashara wenye maduka ndo wanaolipa zile kodi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hakikubaliki na kuna haja sasa ya hawa watu kuchukuliwa hatua kwa haraka na waweze kutolewa ili basi wale wanao lipa kodi za taka na kodi za service levy na kodi za TRA ili waanze kuona manufaa hicho.
Yes.
Lakini jambo lingine ilikuwa ni swala la umeme. Tunapata changamoto wakati mwingine umeme unakatika, lakini juzi tulikuwa kwenye malumbano ya hoja ITV pale, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akatolea ufafanuzi kwamba changamoto iliyopo ni kwamba umeme umezalishwa upo wa kutosha, lakini sasa hivi wanarekebisha transportation. I mean, ni hii njia kwa ajili ya kusafirisha umeme kutoka maeneo yanayozalishwa kuja kwenye maeneo ya matumizi.
Yes.
Kwa hiyo hilo ametuhakikishia kwamba Kariakoo itakuwa kwenye special kuhakikisha kwamba njia zinatengenezwa za umeme kwa uhakika na umeme unaweza kufika ili usiwe katika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba swala la ulinzi na usalama. Lakini changamoto nyingine kubwa ambayo tulionayo zaidi ambayo tunaipambania kwa sasa hivi ili kuelekea kwenye masaa 24, tuone namna gani basi kila mtu mmoja anaweza kunufaika na biashara, ni kati ya sakata la wafanyabiashara wa kigeni na wazawa. Kuna scenarios au kuna wafanyabiashara wa kizao ambao hawana uaminifu sana, ambao wanasaidiana na raia wa kigeni kufanya biashara ambazo serikali ukitizama sera zake na sheria kuna namna ambavyo inataka kuwapa Watanzania favor, na hii ni haki ya Watanzania kama ilivyo haki ya raia wengine kwenye nchi yoyote, kwamba lazima utengeneze sheria na sera ambazo zina favor raia wako ili wao waweze kunufaika na nchi yao.
Yes.
Sasa wapo baadhi ya watu wachache ambao wanashirikiana na hao watu, na ukiangalia hakuna namna ambavyo tunaweza tuka compete na raia wa kigeni. Kuna sababu ambazo tumeelezea, ikiwemo mitaji, ikiwemo teknolojia, ikiwemo wao ndo wanaofanya production, lakini tumeangalia baadhi ya nchi ambazo watu wametoka, ikiwemo Ethiopia, Kenya, wapo Zambia pale wanasumbua. Unaona namna gani ambao wanasumbua. Strategy yao ya kwanza ambayo ipo wazi kabisa ni kwamba kokote wanapofika kwenye nchi yoyote, wakitake initiative kwenye biashara yoyote, ni kuhakikisha kwamba mzawa atawali biashara. Na hii kwetu imetokea. Ukija Kariakoo hakuna biashara yoyote ambayo mzawa anaweza kucompete na raia wa kigeni. Ukiangalia kwenye biashara kama inayotoka mimi ya phone accessories na home appliance, initiative imeshikwa na wageni. Wao ndo wana drive biashara na wazawa wako chini. Ukiangalia kwenye biashara kama ya mabegi na nguo, biashara ya hardware, ukienda mitaa ya gerezani kule unaweza ukaona hivyo. Ukija kwenye upande wa viatu ndo kabisa yale maviatu mengi mnaona yanamwagwa chini kule, wala hata sio biashara za wazawa. Kama mkija Kariakoo kuchukua habari hapa na pale, ni mabiashara ya wageni. Ukija kwenye vifaa vya pikipiki, kuna chama pale kinaitwa cha SAP nafikiri, wamefanya utafiti mkubwa na waonesha namna gani ambavyo wanavyokandamizwa na wageni. Lakini same applies ukija kwenye biashara kama ya mabegi, wageni wameshika initiative kote, na kokote wanapokwenda wao ni kuhakikisha kwamba wanaongoza na wanakudhibiti usiweze kufanya biashara.
Uongozi, ninyi viongozi, uongozi wa Kariakoo ni kwa namna gani mmeweza kuzungumza na serikali na kuweza kuondoa hizi changamoto? Pengine kurudi na kuanzishwa kwa kufanyika biashara kwa saa hizi 24 ili ninyi muweze kupata kipaumbele zaidi na si hawa wageni.
Cha kwanza tumeishirikisha serikali na mwenyekiti wangu Mheshimiwa Severin Mushi alipata mwaliko Ikulu kipindi kilichopita na akaweza kuwasilisha hoja ya wafanyabiashara, na sisi wenyewe tunamshukuru Rais Samia namna ambavyo alivyochukua hatua na kuhakikisha basi swala hili amelirudisha kwa waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Jafo, Dr.
Yes.
Jafo, na yeye haraka akaanzisha tume kwa ajili ya uchunguzi, na sasa tunavyozungumza ni kwamba tume ipo inafanyia kazi swala hili, na ni mategemeo yetu yale ambayo tunayo yafanyia kazi wakati huu tukiwa na tume, basi yatakuja kama matokeo kwa ajili ya kuwasaidia wazao, kwa sababu ukweli ni kwamba hali ni mbaya, wageni wamekamata biashara kote kama ninavyosema, na tusipochukua hatua za dharura basi pengine hapo mbeleni tunaweza tukapata shida kidogo.
Hili likishughulikiwa, ilivyo bahati limefika kwa viongozi husika. Na kwenye moja ya hotuba zake Rais Samia alisema kwamba ameona Mchina akipigana na Mtanzania.
Sure.
Yeah, alipata kulizungumzia hili.
Limefika katika mamlaka husika. Pengine hili likishughulikiwa, ni kwa namna gani huduma zenu ninyi wafanyabiashara mkizitoa kwa saa 24 zitawanufaisha zaidi?
Kwanza hili likishughulikiwa na tukiondoa kabisa, tukaweka utaratibu mzuri wa kutofautisha hizi biashara za wageni na wazawa na wageni wasijihusishe na biashara za wazawa. Maanake ni kwamba kitakachokuja kwa upande wa wazawa ni kupata mauzo ghafi zaidi au mafaida ghafi zaidi, na mwisho wa siku ni kwamba tutakuwa na mzunguko wa pesa zaidi, jambo ambalo mzunguko umechukuliwa na wageni. Kwa kama tutakuwa na mzunguko zaidi kulingana na ufanyaji wa biashara masaa 24, maanake ni kwamba zipo taasisi nyingine pia na zenyewe ambazo zitapata fedha zaidi. Kwa mfano kama tunatumia umeme nusu siku, maanake ni kwamba tutatumia usiku kucha. Kwa hiyo tunategemea shirika kama TANESCO litapata fedha zaidi.
Sawa sawa.
Same applies na mashirika mengine kama yale ya wifi, ya mawasiliano, ya nini, ya usafiri, ni kwamba nao watatengeneza pesa zaidi kwa sababu muda wa ufanyaji kazi utakuwa mkubwa zaidi, na sisi wafanyabiashara maanake ni kwamba tutanufaika zaidi.